Serikali inakuwa na utaratibu wa kuwasamehe baadhi ya wagonjwa ambao wanakuwa na changamoto hizi, na ndio maana tumeomba Umoja wa Machifu wanafanya kitu, kwa hiyo itachangia pale serikali ambayo ilikuwa inasamehe, lakini tutashirikiana kama wananchi wote tusaidiane kuisaidia taasisi kuweza kuhudumia. Kwa lengo la hapa ni kuchangisha hizo milioni 300. Kwa hiyo tutakuja kuangalia utaratibu unapofika mpaka zitapokufikia, then watatukabidhi rasmi, then tutaanzia pale kwenda mbele. Kwa hiyo inawezekana ikaanza tarehe 1 mwezi Julai au tarehe 1 mwezi wa 6, depending na hela zikisha kama kamilika zikabidhiwa rasmi. Sisi kama taasisi tungependa kuahidi ya kwamba hizi fedha ambazo zitatolewa kupitia kwa wadau wote, kupitia kwenye Umoja wa Machifu, zitatumika kwa malengo ambayo yamepangwa na ripoti kamili itatolewa. Na ndio maana matumizi yake yataanza kutumika pale tutapokuwa tumekubaliana, ili sije kaleta baadhi ya taarifa zikija ikaonekana kwamba kuna matumizi ambayo hayatakuwa yanaeleweka. Ndio maana pindi matumizi ya fedha hizi yakianza, tutataarifiana wote kwamba tarehe 1 mwezi Julai wale wagonjwa ambao wanahitaji msaada wataanza kutumiwa pindi zile fedha ambazo zitakuwa tumeshazipata. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu maalum utafanyika kwa ajili ya kuhakikisha zile fedha zinatumika kutokana na malengo ambayo yamepangwa. Kuhusu magonjwa ambayo yanaongoza hapa nchini. Lakini kubwa ukiangalia saratani ya matiti imeongezeka sana. Miaka ya nyuma ilikuwa inachukua namba 4, lakini sasa hivi ni namba ya 2. Unaweza kuona jinsi gani ugonjwa huu pia unakuwa unaongezeka. Lakini pia saratani ya tezi dume pia na yenyewe ni saratani ambayo imeongezeka. Miaka ya nyuma ilikuwa hata haipo kwenye aina 10 zinazoongoza hapa nchini, lakini sasa hivi ni ya aina ya 6. Unaweza kukuta kwamba pia jitihada za serikali katika kuhakikisha huduma za uchunguzi zinafanyika nchini, zinawafikia wananchi sehemu zote za Tanzania. Kwa hiyo inachangia kwamba wagonjwa wote ambao wanagundulika maeneo mbalimbali ya Tanzania wanaweza wakatufikia. Kwa hiyo hiki ni kikubwa ambacho serikali ya awamu ya 6 imekifanya. Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma za uchunguzi wa saratani zinasambaa nchini. Kwa kuna huduma za mkoba ambazo zinafanyika mikoa yote ya Tanzania.